Hakuna kinachofanywa mle ndani isipokuwa ni Allah au Muhammad bin Abdullah. Wakati MC ndugu yangu Sheikh Hussein alipoanza kumtaja ndugu yangu Sheikh Ahmad wa Mcheni, nisaje hizo kumbe anisimamishe, nilimvuta. Lengo la kumvuta ni ukweli kwamba hawezi au haiwezekani tukajiwa na watu wakubwa mfano wa Al-Habib Said Ahmed mzee mwenye, kisha akaondoka na watu wakaridhia wasisikie hata sauti yake. Kweli kumuona naye akatuona ni jambo kubwa sana. Kule kumuona na sisi akatuona ni jambo kubwa sana. Lakini kwa matukio kama haya ya musim, tukiinuka hapa hatuji tena mpaka mwakani, ikiwa tuko hai, na haijulikani kama tutaupata uhai huo. Hiyo ni siri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha tukawa tumeridhika kimazoea baada ya haya yaliyofanywa hapa, kaswida takriban 5 na milango 3, kisha yeye akainuka, tusisikie hata neno assalamu alaikum kutoka kwake, ambayo pia ni dua. Ni kitu binafsi yangu mimi ukimwa. Tunakwenda kimazoea zoea, na mazoea haya ndio aliyosema Imam Ali, al-amaniyu tu'mi a'yuna al-basair, mazoea hupelekea kumpofua macho mwenye kuona. Na wengi leo tumekuwa vipofu wa nyoyo kwa sababu tunalelewa na mazoea, tumezoea hivyo. Lakini mtanisame, nimependa kusema hivyo, tunavyoalika hawa sio waje kukaa tu kupamba hadhara, watuambie jambo neno moja, hata waseme tu shikeni adabu zenu, pia ni dawa. Kuna hapa kuna damu ya Mtume ambayo haipati yote ila wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar. Lakini kuna maarifa ya kweli ambayo sio maarifa ya kuokota tu kama ya kina Walid Alhad, ni maarifa kutoka kwenye maarifa kutoka kwenye maarifa kutoka kwenye maarifa mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi angalau neno moja ndio ngamuta Huseni, bwana, haiwezekani. Haya, lakini hayo ndio nishasema. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia siku nyingine tutakapowaita, sie tugome kwamba wao wanaondoka tusipowasikia, sisi tugome. Na kama kweli hilo linalosemwa Walidi ndio shekhe wa mkoa, basi hayo maneno ya shehe wa mkoa, si inaeleweka vizuri? Kama kweli katika nafsi za watu na roho zao huyu Walidi huyu ndio shehe wa mkoa, hayo ndiyo maneno ya shehe wa mkoa. Sasa sijui maneno ya shehe wa mkoa yanakaa nafasi gani kwa wale raia zake. Bakari na wengine wote tuliokuwepo hapa, ambao na hakika madrasa zote zilizokuwepo hapa zinaandaa shughuli za maulidi. Msiwaite mabwana hawa mkatosheka kwa kuwaona tu, wawaambie japo neno moja. Madrasa hii asili yake ni wao, labda watu wengi hawajui. Miongoni mwa walimu wa mwanzo mwanzo, Sheikh Umar yule pale atanisahihisha, waliosomesha madrasa hii ni wakina Ustadh Alhadi Umar, Ustadh Adam. Walipotoka wakawaachia ndugu zao Sheikh Talib bin Ahmad, Muhammad Yusuf, niko sawa sawa na Mwalimu Umar yule pale. Hao ni watoto wa Said Hussein bin Ahmad Al-Badawi. Ilmu inayofanyika pale silsilatan minhum, na wenyewe ndio hawa. Basi watuambie japo neno moja. Kashagoma, lakini kagoma kwa sababu pale alivyotutesti Messi semi na sisi tukakubali. Maneno ya Sheikh mkoa ndo hayo.
Tusiwaalike kwamba aje habibi kisha aondoke kama alivyoondoka Abdallah huyu ambaye angalau hata pipi anatugawia. Aje kisha aondoke kama alivyokuja. Maana sawa sawa na Abdallah, lakini Abdallah pia pipi anagawa. Tuacheni mazoea. Namshukuru Samaha Ad-Doktor Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, Sheikh wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, anakuja na slogan yake, jitambue, badilika, mwisho acha mazoea. Neno kama neno neno tu hivi, lakini ndio neno linalofanya kazi ya Qur'an. Kwanza Qur'an imekuja kumtambulisha mtu nani? Walakad karramna bani, ndio kutambuka kwenyewe huko. Jitambue wewe ni mwanadamu, sio kuku, sio kunguni, wewe ni mwanadamu na Mungu amekutukuza. Walakad karramna. Pili, badilika, kwa sababu mwanadamu huenda akakengeuka. Kiumbe cha ajabu kabisa ni mwanadamu. Walladhi harat uqulul bariyati fihi hayawanun mustahdathun min jamadin. Wana falsafa wanasema hivyo. Siku alivyoumbwa mwanadamu kisha akawekwa, maana inavyosemekana mwanadamu ndio kiumbe wa mwisho kuumbwa. Waliumbwa wote, kila unachokiona kiliumbwa mwanzo, mpaka kina kunguni hao. Waliumbwa wale wakatembea tembea kidogo, mzee Chawa, kisha akaumbwa mwanadamu. Ile alivyoumbwa akawekwa mbele tu, kila kinyama kisema he, huyu ndio Bwana anasema walladhi harat uqulul bariyati fihi hayawanun mustahdathun min jamad, yule ambaye akili za viumbe wote zilidangana, yani zilishindwa kaelewa kuhusiana na mwanadamu au kiumbe alioumbwa kutokana na udongo. Chura akasema tumekwisha. Paka akasema tuameni mwanadamu. Sasa mwanadamu huyu ni tofauti ya viumbe wote. Unavyomuona mende atakuwa mende mpaka kiyama kitafika. Hamna siku mende akageuka akafanana na kunguni, japokuwa rangi sawa, tabaki mende tu. Paka atabaki paka, ng'ombe na ng'ombe wake. Lakini mwanadamu Allahu akbar, leo anakuja kama chura, kesho anakuja anavyojijua yeye mwenyewe. Juzi nimekutana na mtu Morogoro, kumuona tu kabla chochote nikamuuliza, brother, huku unaitwa nani huku? Si umeelewa? Maana hii Morogoro unaitwa nani huku? Hapa hapa Magomeni kuna mtu wa kila mtaa ana jina. Kibondo presidenti, akifika kule juu takadiri mbunge, akifika Kinondoni alhumhum. Anaona watu wanavyocheka. Sisi wenyewe unaona tuvokaa, ukifika nyumbani mwingine, ukivua tu kanzu yako basi una vitendo vya ajabu, utasema sio wewe kutoka maulidini. Michezo yote unacheza. Mwenyezi Mungu atubariki. Sasa tubadilike tu. Tubadilikeni tu. Na kubadilika kunawezekana. Ni kujipanga tu sasa basi. Mimi sasa Gaddafi, sasa mie basi. Namtaja kakaangu. Mimi sasa ufike mwenyewe useme pahala, sasa basi. Basi tena. Unahesabu umri, unahesabu kila kitu. Sasa mie basi ndio kubadilika. Leo ukimtaja Abul Mihjan Thaqafi, mwanachuoni mkubwa kabisa katika wanachuoni, hauwezi ukaenda library yoyote ukamkosa. Ukienda katika library za tafsiri yumo, kafanya kazi kubwa. Ukienda katika library za hadithi kafanya kazi kubwa. Sheria kaitumikia sana, lugha ana tungo si za kawaida, tarikh. Lakini rudi nyuma mtizame namna alivyokuwa, sifa yake Ndio mtu ambaye alikuja na ubeti ule unasema wa kutisha kabisa, tukiutaja hapa hatari. Lakini ilifika pahala akajitizama, akasema hapana, nibadilike. Masahaba ridwanullah ta'ala alaihim ajma'in, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja usiku aliwatokea ghafla baada ya kuambiwa na Jibril, hebu toka nenda ukawaone watu wa kheri, nenda ukawaone. Jibril anamwambia kuna watu humo Allah yubahi bihim malaikatahu, anajifakharisha Mwenyezi Mungu kwao kwamba umewaona Jibril watu wangu hao. Jibril kipenzi chake ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, akateremka akaambia Muhammad, nenda kaone watu ambao Mwenyezi Mungu hivi sasa anawataja, wala dhikrullahi akbar. Akatoka mbio akawakuta sahaba zake, akawauliza mnafanya nini hapa? Kitu gani kilichoweka hapa? Jamani, na hadithi yenyewe sahihi eh? Na uzuri hadithi ameipokea na ameisahihisha mpaka Imam Albani. Maana huyo sasa hivi ndio kila kitu. Imekuja kwamba mnafanya nini? Akaambia sisi tumekaa hapa mambo yetu matatu tu, nadu Allah. Kwanza tuna haja zetu, tuna dhiki zetu, tunamuomba Mwenyezi Mungu. Cha pili, wanahmaduhu ala ma hadana lidini, tunamshukuru kwa kutuongoza kwa dini yake. Hapo sasa ndio upige mstari hapo. Kutuletea dini iliyotubadilisha. Tulikuwa tunajijua wenyewe humu mitaani, mshirikina mshirikina, mlevi mlevi, dhalim dhalim, lakini katuletea dini, dinul haq, aldinul hanafi, ile aliyoitaja mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Mungu kwa kutuletea dini hii. Tungekufa vibaya, tungekufa vibudu, lakini katuletea dini, tunamshukuru. Na cha tatu, tunamshukuru kwa kutufanya wewe ndio mtume wetu sisi.
Saleni Mtume Muhammad.
Ala ma manna alaina bika. Wamesema hivyo. Mambo mangapi hayo? Matatu. La kwanza, tuna haja zetu, tunamuomba Mwenyezi Mungu. Mambo yashatufika hapa, makodi kwa makodi, watoto hatuwezi kusomesha, wengine hata mvuto hatuna mitaani, tunajitahidi. Kwa hiyo tunaambia Mwenyezi Mungu tunasoma jelbu hapa, tupendwe. Lakini cha pili, tunamshukuru kwa huu Uislamu aliotuletea. Tumeokoka, umetubadilisha. Na sisi jamani tubadilike kwa Uislamu. Na haiwezekani automatically tukabadilika bila ya kuamua kujibadilisha. Piga mstari maneno hayo. Haiwezekani ukajikuta tu hakuna kitu. Lazima ukae ukajihesabu hesabu, ukajipembua pembua, ukajichunguza, jana ulikuwaje, leo ulikuwaje, kisha sasa basi mwendo wangu ni huu. Mwenyezi Mungu atujalie katika hayo. Na cha tatu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea wewe Muhammad ukawa mtume wetu, mtu ambaye uko nyuma wenzio pia walipenda wawe kama sisi, waache utume wao wawe katika umma wa Mtume Muhammad. Sisi.